Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mulioko diaspora na ndugu zangu nyote mulioko Mombasa County. Kwa kweli nimesikia maoni ya ndugu zangu wote ambalo kutoa maoni kwa sababu ya mbunge wa Nyali yale anayozungumza kuwa yeye ndo amekabidhiwa chakula. Lakini ndugu zangu, ni tusemeni ukweli, chakula hiki toka William Ruto ni mbunge mpaka amekuwa makamu wa rais, walikuwa wakipatiwa watu gani? Hawa wa mashehe. Kwa hiyo usiingize siasa kwa mambo ya dini, ndugu yangu Mohamed Ali, usiingize siasa kwa mambo ya dini, vitu tofauti sana. Lakini malengo ulionayo wewe ndugu yetu Mohamed Ali, sisi tushayajua. Ndio kuna mashehe alikuwa kwa Gotagogo, wasikiza mlio utasema nini? Leo sehemu yote kwenye Waislamu, hata kule kwenu wajiri wapi, wanaotoa vyakula ni mashehe, si wabunge wao. Lakini vipi hapa, hata kama ni wewe, mbona hawapei wabunge wengine hapa? Mbunge ni wewe tu, na hawa pia ndugu zako ni Waislamu pia wabunge. Na hivi vitu vimetolewa kwa sababu ya Waislamu, lakini wewe wafanyia siasa Mohamed Ali. Leo mimi nasikia taharuki, ndugu yangu Dr. Mkeni asema ati oh, akitoa pia si sawa, kwani mwanzo alikuwa anaupewa nkina nani? Hii siasa anayokuja nayo yeye Mohamed Ali, iangalieni vizuri, mtakuja niambia si siasa. Hii anayokuja nayo Mohamed Ali ni siasa ya kugawanya jamii. Lakini hii mchezo huu sisi tushamonea mbali sana Mohamed Ali bosi. Kwa hiyo Mohamed Ali, kwanza wewe kama kweli wasema wazungumza na rais, wazungumza na rais na makamu wa rais, kwanza na sisi twakutuma kama wananchi wa Mombasa County, jamii ya Waislamu, tunataka shule Miome na nyinginezo zirudi kwa Waislamu, tutajua kweli wewe sasa ni ngangari. Wewe waje tupanga tu Mohamed Ali, huna kitu chochote. Miome mashule mangapi ya Waislamu yanchukuliwa na serikali na mashule yasiyokuwa ya Waislamu wenyewe waliregeshewa shule zao. Mbona huyazungumzi wewe? Wewe ulituambia ukiingia ndani ya bunge Mohamed Ali utatuambia wauzaji wote drugs dealers. Mbona hujatuambia? Ndio tunaona anaopoteza maisha ndugu zetu hapa kule bara hakuna drug dealers. Mohamed Ali hakuna drug dealers. Mbona tujaona nao wakibwagwa kule? Huku kweli Gachagua afanya kazi nzuri, twamshukuru. Kule bara hakuna drug dealer. Hilo ni swali twakupa Mohamed Ali boss. Lakini leo waja na kila channel. Lakini tushakuwa ni mbali kulingana na ile kauli yako ulitoa kwa chombo cha habari Mohamed Ali kwamba hii Mombasa mwataka kuibadilisha. Hii haitawezekana Mohamed Ali boss. Kauli zako tuko nazo boss. Kitu chengine ndugu zanguni, mimi namshangaa ndugu yetu advisor wa rais Bwana Karisa Nzai. Anatushangaza sana sisi kama watu wa Jomvu. Mara yuataka ubunge, mara ataka kwa msemaji wa Mijikenda pwani nzima, mara ataka kwa msemaji wa pwani. Nani atakupatia usemaji wa pwani wewe Karisa Nzai? Mwana mkadanganyane kule na kina Teddy Mwambire hadi muje mtuambie nini wewe Karisa Nzai? Ndio maana Karisa Nzai wewe angalia umepata hicho cheo chako cha advisor wa rais, lakini hata mtu mmoja mkazi wa Jomvu kumchukua PA wako nani hakuna. Umechukua wote wakaloleni kwenu nyika. Sasa wewe watusaidia na nini sisi kama wakazi wa Jomvu Karisa Nzai? Hamna, isipokuwa uangalia maslahi yako na jamii yako, lakini si wakazi wa Jomvu. Na mimi nakuhakikisha Karisa Nzai, kama utabadilisha Karisa Nzai, kiti cha Jomvu hukipati hiki changu. Ubunge ndani ya Jomvu hupati. Licha kusema oh, wewe ni nyoka wa umma, hapana. Karisa Nzai huna haja cha kiti ndani ya Jomvu, yako ni biashara. Na wewe omba Mungu Ruto apite kipindi cha pili akaanguka, huna kazi wewe Karisa Nzai. Wacha tukwambie sahihi Karisa Nzai, kwa sababu haya unaoyafanya wananchi wa Jomvu wanaumia. Leo wewe upate kazi, hata mtu mmoja wa Jomvu kumwajiri nyuma yako hutaki, waajiri watu wa kwenu nyumbani. Wewe tufanya sisi biashara huku Jomvu wewe Karisa Nzai. Kitu chengine ndugu zanguni ni kwamba leo tulikuwa kwa public participation ndani ya Jomvu kuhusu masala ya ardhi. Masala haya ya ardhi ni nyeti mno, kwa sababu wao county government wanataka kuwanunulia waliopora ardhi za umma ama wavamizi wa ardhi. Leo kuna watu ndani ya Mombasa hii wamekaa wanalipa mpaka wajukuu wanalipa. Mbona hamwendi kwa wale? Mwenda tafuta watu kama pale Kibarani muwalipie. Watu wamekaa karne na karne ndani ya Jomvu, ndani ya Sportsman Bahati, Mikindani. Leo mwatuambia nini? Mwananulia watu pale makande juu. Waziri ya Madoo. Huu ni ukapungwa mawazo ambao mwatuletea nyinyi kina Madoo. Ndio nikakwambia mlikuja Jomvu mkajidai mwatoa title moja tu, mpaka leo haijaonekana Madoo. Huu ni utapeli wa hali ya juu mlionao. Tunashukuru tulikuwa na bwana Francis Thoya, Deputy Governor ndani ya Mombasa County. Wallahi huyu bwana ni tapeli wa kisiasa, bwana Francis Thoya. Francis Thoya ni tapeli wa kisiasa. Kwa sababu alipokuja pale ndani ya holi akazungumza vizuri, tukamwambia wananchi wako na maswali na wewe. Akasema sina maswali na wananchi, nyinyi mshatupitisha basi. Sasa huu ndio uongozi. Francis Thoya, wewe ni tapeli wa kisiasa, lakini mimi nakuhakikishia Francis Thoya, sidhani kama utarudi tena wewe. Sidhani kama utarudi tena Francis Thoya, kwa sababu leo kama freedom of expression wewe waiua ndani ya county government ya Mombasa. Huna umakufuli wala huna kufuli wako wewe, ni siasa chafu ulionayo. Mimi ndio nikwambie mbele ya umma, watu wanapokuja ofisini kwako wawafukuza. Leo wawafuata wananchi wa chini mashinani. Umeshikwa na una haya wewe Francis Thoya? Ndio maana waitwa Thoya wewe, huna haya wala huoni vibaya wewe Francis Thoya. Leo wananchi wanakuja mpaka ofisini unawafukuza kama mbwa. Leo unawafuata kwenye public participation. Shame on you Francis Thoya. Wewe mwenyewe umenikimbia. Niliposimama umekimbia, umejua Simba ameingia wewe Francis Thoya. Shame on you. Kwa hiyo kitu chengine ndugu zanguni, mimi nimemwambia juzi mamangu Ambasa, anaambia tuende kule kwa seneta wa Likoni. Nikamwambia seneta Likoni, huku Mombasa kwetu kuna seneta Mohamed Faki ni seneta wa kila sehemu, lakini kule Likoni wana seneta wao. Kuna futari. Nikamwambia siendi futari ya watu wa Likoni. Siendi futari ya watu wa Likoni. Huyo ni seneta wa Likoni, sio wa Mombasa, wa Likoni. Kwa ithibati. Na mimi niliwaambia ndugu zanguni kwamba viongozi tulionao ndani ya Mombasa hii wengi wako kwa Azimio, hawako UDA Ruto, tunakwambia. Kwa sababu kuna kauli mara tatu ambazo amezitoa Bwana Hassan Sarai zinavunja mno wafuasi wa UDA. Hizo kauli tutakuja wachezeshea. Kauli tatu tofauti. Huyu kwa UDA kweli Hassan Sarai? Mohamed Ali, sisi tushakuona jana, wewe leo sisi tushakuona jana kama wewe umekuja kugawanya jamii ndani ya mji huu. Tumekuonea mbali sana Mohamed Ali. Kitu chengine cha mwisho tukimalizia ndugu zangu ni ya kwamba na Ramadhani hii kwamba tunampongeza kila anayewaangalia mayatima, Mungu atamjalia amzidishie. Lakini mpaka sasa tunaona ndugu zetu wengine wanapata shida sana, hata tende hawajapata. Tuambia Mohamed Ali atoa chakula, hata kuna wengine hapa kwangu hata maskini hawajapata hapa tende wala hata chakula gani. Nung'ang'ane uwapeleke vifuko vya unga. Leo Mohamed Ali azunguka sehemu gani? Ndio nikamwambia Mohamed Ali afanya siasa, si masala haya tuliwaona wakati wa IPK. Nyinyi angalieni mwisho wake huyu Mohamed Ali itakuwaje. Tuliwaona wakati wa IPK, wakati wa IPK angalieni wale walikuwa wakishindana na Waislamu, mwisho wao wankwenda wapi? Vifo vyao ni vipi? Nyinyi mwacheni saini. Wakati kuna watu wakati wa IPK wakipiga simu wakati wa Moi wanasikizwa. Itakuja kwa yeye Mohamed Ali kipindi hiki cha kwanza tuna cha pili cha Ruto. Huyu mwangalieni mwisho wake na wapa, wallahi wallahi, mwangalieni mwisho wake Mohamed Ali. Mashaka msihuzunike. Msihuzunike mashaka zetu, msihuzunike. Nyinyi mwangalieni mwisho wake. Nyinyi angalieni mtu anayedhalilisha dini, mwisho wake huwa yuenda wapi? Nyinyi mwangalieni huyu Mohamed Ali mwisho wake. Huyu amewekwa kugawanya jamii. Nawaambia angalieni wakati wa IPK. Wale kwa kushindana na Waislamu, wapelekea Waislamu polisi, mwisho vifo vyao vinkwenda wapi? Leo kuna wengine wana madonda ndugu.
Kwa sababu ya nini? Kucheza na dini. Usicheze na dini bosi. Ndugu yangu Mohamed Ali, hayo kama ni mimi ningekushauri achana na vyakula, mashehe watoe. Wewe yako ni siasa, dini na siasa. Mambo haya ya dini achana wenye dini. Huna ilmu wewe ya dini Mohamed Ali. Huna ilmu ya dini wewe Mohamed Ali, achia wenye dini, wewe dini na siasa yako. Lakini wataka kushindana na wenye dini, tutakuona mwisho wake. Mwisho wake Mohamed Ali, tutakuona, wallahi tutakuona. Shukran sana.